إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amewaleta majini na watu katika hii ardhi kwa malengo makubwa, ili apwekeshwe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Kwa hiyo yoyote ambaye atashikamana na tauhid akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asimshirikishe na chochote, huyo ametekeleza malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba. Ibadallah, ibada ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, haifai kumpelekea yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. فعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa umuhimu wa jambo la tauhid na kwa kuwa kwa ajili yake ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza, na kwa uovu wa jambo la shirk ambalo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amewatumiliza mitume wake kuja kukataza jambo hilo, alikuwa mpaka akiwa juu ya punda akiisomesha tauhid na kutahadharisha kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Muadh ibn Jabal asema nilikuwa juu ya punda pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa yeye yuko mbele, mimi niko nyuma yake. Faqala ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wama haqqu al-ibadi ala Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza sahaba Muadh ibn Jabal, je, waijua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, na waijua haki ya waja wa Allah ambayo amewapa kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala juu yake? Qala qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Nikamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ndiyo wajuzi zaidi. Qala fa inna haqqa Allahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqa al-ibadi ala Allah an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha haki yake Allah subhanahu wa ta'ala na kusema hakika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake Ni wamwabudu wasimshirikishe na chochote. Na haki ya waja juu ya Allah aliyojiwekea nafsi yake tukufu kwa fadhila zake subhanahu wa ta'ala ni kuwa hata muadhibu yule asiyemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Ibadallah, ibada ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ibada ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina. Ibada ni jina lilokusanya ndani yake kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia katika matamshi na vitendo vya dhahir kama vile sala, hija, zaka na ibada za moyo kama ibada ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ya kumwogopa na kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala na nyinginezo katika ibada za moyo. Vyote hivi vaingia ndani ya ibada. Na miongoni mwa ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameibainisha sana katika kitabu chake, bali akawarudi washirikina sana kwa sababu ya shirki yao katika ibada hiyo, ni ibada ya dua, kuwa anastahiki kuombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. يقول الله سبحانه وتعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Akasema Mola wenu mlezi, niombeni mimi nitawaitikia maombi yenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaojivuna na kufanya kiburi kutokamana na kuniabudu mimi. Akaita kitendo cha dua kuwa ni ibada. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia ndani ya moto wa jahannam wakiwa wadhalilifu mno. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena, waman adallu mimman yad'u min duni Allahi man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman adallu, na ni nani mpotofu zaidi, mimman yad'u min duni Allah, kuliko yule anayewaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama, vinginevyo ambavyo haviwezi kumuitikia maombi yake hata akisimama kuwaomba mpaka siku ya kiyama. Wa hum an duaihim ghafilun, bali hawa wanaombwa habari hawana kuwa waombwa pasina Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha hushira an-nasu, na siku Allah atakapowakusanya watu mbele yake siku ya kiyama, kanu lahum a'daa, hao waliowaomba pasina Allah watakuwa maadui wao. Wa kanu biibadatihim kafirin, na ile ibada waliokuwa wakiwafanyia ya kuwaomba pasina Allah subhanahu wa ta'ala wataikanusha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Misikiti ni majumba yake Allah subhanahu wa ta'ala, basi usiombe pamoja na Allah yoyote, awe ni malaika, awe ni mtume katika mitume wa Allah, awe ni wali katika mawali wa Allah. Hakuna yeyote anayestahiki kuombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatoa maneno makali na kuwaita wale wanaowaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni kufar. Allah subhanahu wa ta'ala akataja, waman yad'u ma'a Allah ilahan akhar, Na yoyote mwenye kuomba pasi na Allah miungu wengine, la burhana lahu bi, bila shaka hana hoja juu ya hilo. Fa innama hisabuhu inda rabbih, hisabu yake mja huyo iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu la yuflihu alkafirun, hakika makafiri hawatafaulu. Allah akawaita wanaoomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala kuffar, kuwa kitendo chao kimewatia katika ukafiri, wal billah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Maneno haya nitakayoyasema yasikilize makini ndugu yangu Muislamu, huenda siku moja yakakufaa katika maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza katika kitabu chake maneno ya wazi ambayo lau kama Muislamu atayazingatia na kuyafahamu makini, biidhnillahi ta'ala, hakuna yeyote anayeweza kumhadaa akamtia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika dua. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Fatir amezungumza uwezo wake mkubwa wa kuumba vitu mbalimbali, kisha baada ya kutaja yote akajifakhirisha kwa kiburi alichokuwa nacho Mola wetu, na hii ni haki yake subhanahu wa ta'ala. Dhalikumullahu rabbukum lahul mulk, huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wenu mlezi, ufalme wote ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, na wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawamiliki hata kile kifuko cha kokwa ya tende. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, enyi mnaowaomba wafu katika makaburi yao, in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawawasikii hayo maombi yenu mnaowaomba. Walau sami'u mastajabu lakum, na lau kama wangelikuwa wasikia hawawezi kuwaitikia maombi yenu. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama hao mnaowaita kuwa ni mawali, mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wataikanusha na kuikufuru hiyo shirki mnaowafanyia. Wala yunabbiuka mithlu khabir wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna anayeweza kukupa habari kisawasawa kama yule aliyemjuzi kabisa, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema hawa watatuombea shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, wayabuduna min duni Allah ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah, na wanaabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe kama wao wasioweza kuwadhuru wala kuwanufaisha. Wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah, kisha wasema hawa watatuombea shafaa, uombezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawajibu, qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fi samawati wala fil ard, hivi nyinyi mwataka kumjuza Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo halitambui mbinguni wala ardhini? Allah hatambui mshirika na yeye. Nyinyi ndio mwataka kumjulisha kuwa na mshirika wakati Allah hakubali jambo hilo. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na hivyo wanavyomshirikisha navyo Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakasema la, hawa Watujongeza sisi karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema ala lillahi ad-dinul khalis. Tanabahi, dini iliyo safi kabisa ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale waliochukulia wengine wasiokuwa Allah kuwa walinzi wao. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, wasema hatuwaabudu isipokuwa tujiongeze sisi karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni watu wa madhambi, tuna taksir, na hawa ni watu wema, ni mitume, ni malaika. Tukiomba kupitia kwao watatukaribisha sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun. Allah ndiye atakayehukumu baina ya watu wa tauhid na watu wa shirki siku ya kiyama. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar, hakika Allah hawaongoi wale wingi wa kudanganya na kusema uongo, tena wingi wa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Akaita sababu hii kuwa ni ya uongo, na wanaochukulia sababu hii wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wako wanaosema kuwa Makuraish walikuwa wakiabudu masanamu, alikuwa hawaombi maiti, walikuwa wakiomba masanamu. Sisi tuomba wafu ambao ni mawalii wa Allah, wamekubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anta fi ghafla, umeghafilika ndugu yangu, hujasoma kitabu cha Allah ukaona katika kitabu cha Allah Suratul Nahl, walladhina yad'una min duni Allah la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun amwatun ghayru ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Allah subhanahu wa ta'ala awajibu nyie waabudu wa wafu, wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawaombi chochote, bali wao wameumbwa na Allah. Tena amwatun ni maiti, ghairu ahya, hawako hai. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, na hata hawajui lini watafufuliwa mbele ya Allah. Innal ladhina tad'una min duni Allahi ibadun amthalukum, hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe amewaumba Allah, ni waja wake Allah kama vile nyinyi ni waja wa Allah. Fad'uuhum, nendani mkawaombe, falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, na waitikie maombi yenu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Ibadallah, tukizungumza aya katika kitabu cha Allah zinazozungumzia jambo la dua na kuwa ni ibada, ni haki yake Allah peke yake, wallahi ni aya nyingi sana katika kitabu cha Allah. Bali mitume wa Allah katika vita vikubwa walivyokwenda kupigana na watu wao ni kwa sababu ya wao kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, namalizia kuwadokeza na hili, wale watu waliokuwa wakiabudiwa na watu wa Nuh, Waddan wa Suwa'an wa Yaghuth wa Yauqa wa Nasra, hawa katika Sahih al-Bukhari sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akieleza kuhusu watu hawa watano asema hadhihi asma'u rijalin salihin, haya ni majina ya watu wema waliokuwa katika watu wa Nuh. Walipofariki sheitani akawajia ili watengeze masanamu katika sura zao, wakiwaona wakumbuke ibada walizokuwa wakizifanya. Mahallu shahid walikuwa ni watu wema kwa nasi ya maneno ya sahaba Ibn Abbas. Ikiwa ni sawa kwenda kuwaomba wale waliozikwa katika watu wema, kutakuwa na makosa gani leo? Kwa mfano niseme mimi nitawaomba Waddan wa Suwa'an wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra kwa sababu walikuwa ni watu wema. Ukisema haifai kuwaomba kwa sababu kitendo hicho ni shirki, kipi kilichokuhalalishia wewe Ukaenda ukawaomba watu ambao huna uhakika je wako peponi au la. Na hata wangekuwa ni watu wa peponi, ni nani aliyekwambia kuwa yafaa kuwaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Ibadallah, watu wafa katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya duatun ala abwabi jahannam min alquburiyin. Kwa hivyo Muislamu amka, isome tauhid, uitambue na kuifuata, na uisome shirki vizuri, ili isije ukaingia ndani yake hali ya kuwa hujui. Walhamdulillah.